Asante sana. Swali la kwanza la haraka haraka, nimekusikilizeni wote watatu, upande wa Jamestown, madam ambaye ni mfanyabiashara na mchimbaji, alafu tumesikiza kutoka STAMICO na maelekezo aliyotoa. Swali la haraka, je, are you guys on the same page? Yani anachokisema STAMICO inafanya na imefanya, does it translate katika kazi zenu au mko magharibi na mashariki? Hiyo swali la kwanza. La pili, nakuja kwenye swala ambalo ameliongelea madam. Mimi I do a lot of research, huwa nafuatilia sana. Sasa hivi tunamalizia Vision 2025 ambayo ilianza mwaka 2000. 3 years later China mwaka 2003 walikuwa wanaongoza kwenye only three strategic technology. As we are speaking sasa hivi mwaka 2020, na hii ilikuwa ni mwaka 2023, China anaongoza kwenye 57 out of 64 critical technology, na ndio maana unakuta kila kukicha anawekewa vikwazo kwa sababu amekuwa ni tishio ndani ya ule ule muda ambao sisi tunamaliza Vision 2025. Kwa hiyo unaona kwamba Wachina waliwekeza kiasi gani kwenye skills na kupata ujuzi, walipeleka wanafunzi nje wakajifunza, na tunahitaji hiyo. Lakini nishai kuongea nikasema kwamba one of the shortcut ambayo tunayo, tuna diaspora ambao ni wa Afrika wameenda kusoma nje na wakabaki kule kutokana na miundombinu na mazingira rafiki. Wengi sana ambao ni wabobezi, baadhi yao nishai kufanya nao interview na wengine nawafahamu personally, ni maprofesa wanafundisha na ni watu ambao wana ujuzi, lakini wanashindwa kuja huku kwa sababu kutokana na mazingira imebidi wakane uraia wa huku wachukue kule kutokana na mazingira. Sasa moja ya solution ya haraka haraka ni dual citizenship. The moment tutakapoweza kufanya, japokuwa kuna swala la national security, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba as long as wewe una asili ya huku unaweza ukarudi huku, lakini baadhi ya vitu hutoruhusiwa kufanya, lakini itapelekea ile knowledge ambayo yuko kule, hiyo ni shortcut ambayo ni short term gap, inaweza kasaidia kupata hizo skills ambazo ziko kule. Lakini kuna geopolitics of things. Unajua kuna issue ya supply and demand. Hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuiangalie kwa sababu wanunuzi, nimeongelea Professor Howard amesema kwamba ni it's by design Waafrika tumetengenezewa mazingira tuwe ni producers. Hata hii tunavyohangaika hapa kwa sababu ya kuongeza thamani ni system ambazo zimetengenezwa tusiwe tunaweza kufanya hiyo. Tuwe ni producers wa raw material, wao wanazichukua, wanazofaidika nazo, then zinarudishwa tena kwetu. Lakini sasa hivi geopolitics of things imebadilika. Tunatoka kwenye mfumo ambao ni unipolar ambao ulikuwa una asilimia kubwa unaongozwa na system moja, la sasa hivi tumeingia kwenye multipolar ambayo kuna nchi ambazo zimeibuka, Russia is back at its strength, kuna China, kuna India. Kwa hiyo kuna multipolar ambayo inatupa sisi leverage. Africa the moment ukianza kurealize kwamba uwezo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa land disability ambayo ndo tatizo letu, tunaona kwamba hatuwezi. Afrika the moment tukirealize kwamba kwanza soko letu ni kubwa, sisi ni watu ambao tunanunua sana. Cha pili, nitanukuu Jacques Chirac aliyekuwa rais wa Ufaransa alisema, "Without Africa France will become a third world country," kwamba bila Afrika Ufaransa itarudi kuwa third world country. Kwa hiyo sisi tuna soko zuri, lakini sasa hivi kutokana na multipolar inatupa negotiating power ya kuweza kunegotiate kupata mikataba mizuri and terms ambazo ni nzuri. Na namalizia kwa kauli ya Vusi Thembekwayo anasema those with power, wale ambao wana nguvu na wana manipulate vitu, hakuna hata siku moja wataamka alafu atasema, "Now we want to play fair, tunataka tukupeni sasa na nyinyi mfaidike." Yani inatakiwa lazima action na harakati zifanyike. Na cha mwisho ni kwamba nimegundua kwamba tuna victim mentality. Tumekuwa tunaamini kwamba tunaonewa, alafu tunatafuta watu wa kuangushia jumba bovu na ili kukwepa lawama ya majukumu yetu sisi. Naomba niseme, unaona hapa kwenye room, let's say tuko watu 100, kila mtu akipewa milioni 10 10, tufanye biashara within us, after a month utakuta hiyo milioni 10 asilimia kubwa imerudi labda kwa watu wanne au watano, kwa sababu ya uwezo wao, kwa sababu kuna watu ambao wana mentality, anaweza akiambiwa bana, hii chupa shilingi 100 atasema I can't afford, lakini kuna watu wana mentality ambayo swali lake litauliza, how can I afford this? Kwa hiyo inabidi tubadilishe. Nyerere alisema na akimnukuu Kennedy alisema, "Don't ask what my country will do for me, jiulize what will you do for my country." Kwa hiyo lawama kubwa ni japokuwa wanastahiki, tumetupa mzigo mkubwa sana kwa serikali watufanyie hivi. Madam kataka kusema kuna mashine ambazo za milioni 20. Sitaki kuamini kwamba watu binafsi wanashindwa kujiorganize wenyewe na kuweza kufanya baadhi ya vitu wao wenyewe. Sio kila kitu tukae tusubiri serikali, tutasubiri sana, kwa sababu we know the reality of viongozi na politics zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo.
Na Nashukuru sana.
Asante.
Yeah.
Asante. Nilikuwa napenda kujibu swali na ndugu hapa. Kiukweli STAMICO sio mlezi sahihi kwa wachimbaji wadogo, sio mlezi sahihi. STAMICO sio mlezi sahihi kwa sababu zifuatazo. STAMICO na yeye anafanya biashara ya uchimbaji kama wachimbaji wadogo. Vifaa vimekuja muda mrefu, hakuna hata kifaa kimoja kilichofanya kazi mpaka sasa hivi, kwa sababu umekuja kumsaidia kumlea mtu, bado unamuingizia gharama kubwa za kukodi. Alafu STAMICO hawashuki site, ni wanasiasa tu hawa, hawana taarifa za msingi, hawafanyi kazi vizuri. Kwenye midomo ni wazuri sana kuongea hapa, lakini utekelezaji haupo kabisa. Leo wanamdanganya mama, sijui mama ameleta mashine, hakuna chochote hizo zinafanya kazi. Kikubwa kwenye alichosema profesa ni political willing inayotakiwa kwenye nchi hii, not otherwise. STAMICO ukimwona huyu wanaongea vizuri mno kwenye swala la BOT, tulikaa nao Ushirombo pale, wanaongea vizuri mno, utekelezaji ni zero. Tunakuwa ni watu wa documentation, mafaili tunaweka mengi, lakini kazi hakuna inayofanyika. Tunahitaji STAMICO muwe committed kwenye mambo ya mnyororo wa thamani, uwezo mnao. Changamoto hamtaki kutusaidia wachimbaji wadogo. Sasa hivi STAMICO amekuwa wafanya biashara, mtu unamleaje? Unafanya naye biashara inayofanana, unamlea? Hawa wameshakuwa wafanya biashara, hawana msaada kwa wachimbaji wadogo. Hiyo moja. Kwa nini wakulima kwa nini wanakopeshwa pembejeo? Kwa nini sisi wachimbaji tusikopeshwe? Tumepewa leseni na serikali. Leo mkulima anategemea mvua, lakini sisi tuna mashamba ya uhakika. Sisi mlazi wetu STAMICO asemi hilo. Leo ushirika wanaungana watu wachache, wanapewa mahela mengi, wanafanya kazi za uzalishaji. Huyu hatusaidii sisi, kwa sababu ndio maana tunatakiwa tuanzishe chama cha wachimbaji, ushirika wa wachimbaji, tuwe na union yetu, tuweze kukopesheka, tusimtegemee huyu. STAMICO amekuwa muda mwingi anatuzibia sisi riziki, hatupati kwa sababu ya mambo yake. Yeye anajifanya mlezi, kumbe sio mlezi.
Lakini tayari mna FEMATA, sasa mnaanzisha kipi tena?
FEMATA sio kitu. FEMATA sio wanasiasa. Mimi FEMATA kwanza sio mtu wa FEMATA mimi. FEMATA ni wanasiasa, hawana msaada wote kwa wachimbaji hao nao. Hao si kazi yao ni kumfagilia rais, kusifia wizara, kumsifia Mavunde. Ndio kazi ya FEMATA. Mimi naongea ukweli. FEMATA si wamekuwa machawa wa mawaziri wa madini miaka yote.
Asante sana, asante sana, inatosha. Bwana Mangasini, naona kuna na swali hili itabidi ulijibu. Kwa hiyo kuna maswali yale yaliyotoka huku na kuna swali hili nalo nitaomba ulijibu. Karibu Mkalimoto.
Asante. Mimi nilichokuwa nataka kujibu swali la yule bwana pale, alituuliza wote watatu kwamba tuna manufaa gani kutoka STAMICO, imetufanyia nini. Labda mimi nikiangalia kwa upande wa Jamestown, STAMICO haijafanya kitu chochote, labda huko Lwamgasa na sehemu nyingine, lakini kwa Jamestown STAMICO haijajishughulisha kabisa. Labda lingine tunasema kwamba kuna zile gharama za STAMICO, zile gharama za STAMICO za zile ligi, na nafikiri umesema ligi zetu 10 zimekuja zingine. Sasa kuna ligi tena zimekuja 10 kwa ajili ya kudrill, lakini ile gharama ni milioni 10,800,000 kwa mita 200 chini, shimo moja, lakini kitaalamu inatakiwa iwe tundu 1000. Tundu 1000 hamna anaoweza mchimbaji mdogo hata mmoja, hata awe matundu 10 tu hawezi. Kwa hiyo chokuwa na shauri kwamba zile gharama zishuke, lakini kingine kikubwa zaidi, labda mimi nafikiri STAMICO isubiri ndege ya wizara itakapoingia, kwa sababu itapiga picha, itapiga miamba yote. Kwa hiyo ukidrill utajua una drill wapi. Ni hayo tu.
Nahisi ni kujibu tu lile swala uliuliza kuhusu Kufaidika kutoka kwa STAMICO. Nahisi mwakilishi wa STAMICO amekuwa clear kwamba kwenye uongezaji thamani imekuwa comme ci comme ça. Kwa hiyo ndo hivyo, kwenye uongezaji thamani bado hawajaingiza mguu wao kiasi, lakini kwenye uongezaji thamani tupo, tunasubiri, lakini bado hatujaona huo msaada wa STAMICO. Lakini kuhusu swala la kuhusu diaspora na skills, watu ambao wameenda nje kuja na all that ambao pia umesema, it's a good idea, lakini kama nilivyosema, we need to be deliberate. Mimi siwezi kutoka nikaenda nje nikasomea kozi ambayo ni wazimu kuilipa na all that, and then nikija hapa ndani ili niweze kukaa hapa ndani na kusettle. Nikupe mfano tu mmoja, ili mimi niweze kufanya biashara ninayofanya, sawa eh? Lazima niende TRA and register, nifanye kufanya registration, sawa. Hamna shida, BRELA is easy peasy na all that. Lakini kumbuka ukishafanya registration una 30% corporate tax, si ndio? Lakini baada ya hapo na withholding na levies nyingine ndogo ndogo na city levy na all that. Hizo ni tofauti na 30% corporate tax. Lakini on top of that lazima nitakuja, nikija wizarani lazima nikachukue leseni, lazima nitaenda kuchukua leseni yangu ya dhahabu. Kama nataka kuuza vitu vyangu nje, nitachukua dealer's license. Dealer's license ya dhahabu ni dola 1,200. Sawa. Then nikitaka kufanya madini ya color gemstone, meaning tanzanite na mengine, ni dealer's license ambayo itakuwa ni dola ngapi? 1,200 ya color gemstone. Nikitaka kufanya na almasi kidogo hapo, it's a different license. Yes. You understand? Lakini hiyo ni kama nataka kufanya soko la nje, kuuza vitu vyangu nje. Lakini kama sitaki kuuza vitu vyangu nje, nitachukua leseni ya brokers ambayo ni 250,000, zote tatu hizo. Kwa hiyo gold itakuwa ni broker, gemstone colored itakuwa ni broker 250,000, lakini pia diamond itakuwa ni broker, lakini pia lazima niwe na leseni ya nini, ya lapidary, uongezaji thamani ambayo ni 250,000. Lakini sasa nikiwa nataka kwenda nje, kwa sababu tayari nina dealers na all that, sijafanya biashara, kumbuka hapo eh? Sijaanza hata biashara, nimeenda nimejisomesha huko, nimerudi, bado natakiwa vyote hivyo ili niweze kukaa chini. Na not only kukaa chini, lazima kwanza kupata hiyo dealers license, niende kuwa na ofisi kwenye jengo ambalo serikali imeweka au soko la madini lipo, nikapata ofisi pale. Whether hiyo ofisi pale itanisaidia mimi kufanya biashara au itanisaidia kufanya biashara, they don't care. You understand? So from a business point of view, you being me, hizo dola zote nilizozisema, elimu nienda kupata, kurudi nyumbani na ndege, sijaweka kodi yangu ya nyumbani, sijaweka matumizi yangu, sijaweka nauli zangu. Mimi ni donor. I need to be a donor kuweza kufanya vyote hivyo seriously, si ndio? Kwa hiyo unavyoongea kuhusu swala la diaspora kutoka, ndio nasikiza, lakini ukiangalia opportunity cost ya diaspora kuja kukaa hapa nyumbani, kuja kufanya vitu hapa nyumbani, it's crazy. It's insane. I hope that sinks. And then on top of that, sasa hivi umesikia tu kuna nini? Umesikia kuna withholding tax on retaining earnings. Hivi how do you expect mtu kufanya biashara mwaka huu kuacha faida ili aongeze mtaji wake mwakani? Hiyo ni 10% ambayo imekuja in. And then on top of that utasema okay, mimi nimetoka shule na ujuzi wangu nimekuja hapa. Hamna facilities za kunisaidia mimi niweze kupata initial investment. Work, nimeweza kujifunza, najua systems zinafanya kazi. Nitakuja na proposal, a clear proposal to you. This happened to me. Unaenda kwenye bank. STAMICO wanasema sasa hivi wanaongea na banks. Nitasubiri kuona kwenye upande wa uongezaji thamani. I can't say much sasa hivi. Unaenda kwenye bank anakuambia, "I don't understand your industry." Lakini si ndo the same thing kwa kwenye kilimo? They never used to understand the industry, lakini si walifanya their homeworks. Wakaweza kuweza kuprovide nani, lakini kwenye madini, I don't know, kuna ile disbelief even between the, I don't, the system and the players ambazo nayo inaenda kuonekana kwa reflect kwenye financial institutions. It was broken between agriculture na wakulima, ndo maana banks zika reflect hicho kinacho reflect, ndo maana sasa hivi wanapatiwa nini, wanapatiwa mikopo. Niambie wewe kwa sane mind, kuna sekta ambayo haiko risk kama kilimo? Leo unachima, leo unapanda, kesho mvua vinasombwa, lakini bado wanapata finances as alivyosema. So ikija kwa upande wangu, unaenda bank, unaambia mimi najua hii kitu italipa kwa sababu najua mnyororo wa thamani na faida yake at the end of it all. Nimewapeni cost za hii pete na jinsi ninavyoweza kuuza, right? Benki anakuambia 30%.
So you take your 200 millions kuweza kununua mashine zako za uongezaji thamani ambayo unajua ni guaranteed. Na value addition is the most less risk sector, I mean portion of business in mining sector, lakini bado unachukua mkopo at 30%. 30% umeenda kuweka nyumba ya mama yako, sio ya bibi yako, sio ya shangazi yako, still 30% ya milioni 200, how much is it for 5 years? For 3 years umelipa 100%. Simple. Then unakuja kuniambia diaspora atoke na siku zake aje hapa? Heck no. Heck no. Hata ungekuwa ni wewe, usingeweza kufanya hivyo. So it's too far-fetched on that. Ndio maana pale nikasemaje, for this to go, we need private and public. Yani we need the government iseme, nitakusomesha. Cut your cost. We need to, hizi cost na hizi risk inabidi tuzigawanye kama tunataka kwenda mbele. Otherwise it's hard. Tutaimba hapa kila siku lakini it's hard. It's damn hard. On top of that, sawa nimekuja na ujuzi wangu diaspora, nimeenda kuchukua mkopo wangu wa 5 years at 30% interest, which I did. So kama naongea story. Ukimaliza hapo una marejesho, una government, una TRA, una halmashauri na sasa hivi kuna nini inaitwa data protection ya wateja wangu wanaokuja, lazima nikafile mambo ya data protection. It's crazy kufanya biashara. On top of that, kesho kesho kutwa unakuja wakienda vitu vinakuwa tweaked. There is no, yani unalinda mtu wa nje kabla hujalinda mzao wako. Kwa bora, yani kwa uhalisia ni bora mtu tu abaki kule kuliko ni kuja ndani kufanya kazi. Na nahisi na wao wanaona ni bora kwenda kumchukua Mthailand kumleta ndani, na Mthailand akija hapa ndani yeye yuko after nafanya kwangu nilipo niondoke. Hamna kuacha kitu hapa ndani. Leo mimi au Lightness ameongelea hapo, akiwa na operation zake hapo, ni Watanzania wanao benefit ambao inakuwa na ile multiplier effect. Kwa hiyo things tukiendelea hivi, actually miaka 10 ijayo tutakuwa tunaongea the same thing. Tutakuwa tunaongea the same thing. Nilikuwa nimesema ukirudi hapa ndani as ndani, huo ongeza thamani ambayo tunaongelea, it has cartel inside here. Umeshachukua cost zote hizo, bado uje beat the cartel that is on the ground that has muscles. They don't have loans, they don't have interest to pay every end of month. Doesn't make sense, right? But still, kuna opportunity. Asante.
Asante sana Mechtilda, naomba mtaalamu wetu kutoka STAMICO. Pole sana, naona umekuwa bombarded na mawe ya kutosha, lakini ni kitu cha kawaida kwenye hizi panels. Mara nyingi watu wa kutoka taasisi za serikali wanashambuliwa, lakini ina maana kuna shida, ndio maana mashambulizi yanakuwa makubwa namna hiyo. Naomba utupe mchango wako kujibu hizo hoja zilizotolewa.
Asante ndugu mwezeshaji. Kwanza ni washukuru watu wote ambao wamesimama na aidha kuuliza maswali au kutoa michango ya mawazo, na kama unavyozungumza hapa, nikiangalia nadhani ni asilimia zaidi ya 98 yamemlenga STAMICO. Kwangu mimi naweza nikaona kwamba kama unavyoniambia kwamba kuna ni indication ya kwamba kuna kitu cha kufanya, lakini kwa sehemu kubwa mimi nadhani pia ni bado STAMICO haijajulikana. Ninazungumza hivyo nikiwa nina maana kabla sijaanza kuyajibu haya maswali. Lengo la STAMICO kuanzishwa ni nini? Nimewatajia hapo. Tunazo kazi kubwa nne. Tunafanya uwekezaji. Kwa hiyo maana yake lazima sisi kwenye biashara tufanye kama mwekezaji mwingine na tupambane nayo makampuni ya nje kwenye market kule. We have to excel on that. Lakini tunafanya kazi ya kutoa huduma. Nako huko hatufanyi kwamba tuna monopoly. Kuna competitors. Ukizungumza kwenye drilling kuna makampuni mengine ambayo ya drilling ambayo yakiamka, yani yana CEO mpaka na mtu wa mwisho, wao lugha yao moja tu ni kuchoronga kule. Sasa sisi bado unakuta tuna watoto wengine wa kulea huko na ile majukumu mengine. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba STAMICO yani tunawiwa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini nirejee sasa kwenye haya maswali ambayo yameulizwa, nikianza na dadangu Salema Lightness, nakushukuru sana.
Na wazo lako ni zuri, kwa sababu unachoniambia hapa nikijaribu kuyaweka pamoja hayo uliokuwa unazungumza ni kama vile kwamba STAMICO unafanya sawa, lakini hujamfikiria kila mmoja. Kwa hiyo ndio maana unasema kuwe kuna mkakati wa kuwafahamu hawa tunaowalea na mahitaji yao. Mimi nizungumze kabisa kwamba hicho kitu tunakifanya, lakini nikupe tu scope ya kazi tunayoifanya. STAMICO, yani ukichukua wafanyakazi wake hatuzidi hata 300. Wachimbaji wadogo Tanzania ni milioni 6 plus.
Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJSMA255, YouTube channel DJSMA255, Threads DJSMA255, Snapchat DJSMA255, TikTok DJSMA255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJSMA255.
DJ Sma.
Easy.